Baada ya kupotea hewani kwa takriban saa 48, tovuti ya shirika la kimataifa la misaada la Marekani USAID limerejea hewani likiwa na habari mbaya kwa wafanyakazi wake kote duniani. Taarifa imeweka bayana kwamba ofisi zote za USAID katika nchi takriban 120 duniani zinatakiwa kufungwa mara moja na wafanyakazi wa Marekani wametakiwa kurudi kwao katika kipindi cha mwezi mmoja kutoka sasa. Nchini Tanzania hali pia iko hivyo. Wengi wa waliokuwa wafanyakazi wa USAID na taasisi nyingine zilizokuwa zinahudumiwa na shirika hilo wamekataa kutoa maoni yao wakati walipofuatwa na waandishi wetu kutoa maoni yao. Lakini uko ushahidi wa ofisi zilizofungwa katika mikoa tofauti nchini na wafanyakazi wakithibitisha kwamba wamepewa likizo ya lazima na mwajiri wao na hawajui hatima yao. Hatua ya utawala wa Rais Trump haikutarajiwa na wengi na imekuja ghafla. Lakini swali ambalo watu wengi wanajiuliza ni kuhusu hatua gani zitachukuliwa na serikali ili kulinda afya na uchumi wa wale watakaoathiriwa na hatua hii moja kwa afya.
Ziko njia kadhaa ambazo tunaweza tukazitumia. Cha kwanza kabisa ni kwamba kuna ishu ya bima ya afya. Kuna Universal Health Insurance, bima ya afya kwa wote. Nafikiri serikali imekuwa ikifanya juhudi sana kwamba kuleta bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo ni wakati mwafaka kwamba ule mchakato wa bima ya afya kwa wote uende haraka kidogo.
Swala hili la USAID lilitinga pia bungeni leo, ambapo mbunge wa Nzega Dr. Hamis Kigwangalla amezungumzia swala hilo.
Katika executive order ile, Rais wa Marekani amesitisha kwa miezi mitatu, siku 90, kwamba tusipate mchango wa PEPFAR hapa Tanzania. Sasa PEPFAR, Mheshimiwa Naibu Spika, inahudumia waathirika wa virusi vya ukimwi kuanzia matibabu, orphans and vulnerable children na huduma za VCT za kupima virusi vya ukimwi wapatao 1.5 million ambao ni Watanzania. Sasa hii inatosha kuwa wake up call kwa sisi wa Tanzania, hususan sisi wawakilishi wa Tanzania hapa bungeni, kuanza kufikiria kuwekeza zaidi kwenye mfumo wa afya ambao utatutosheleza kuwahudumia Watanzania zaidi ya milioni 61. Kwa sababu
Wananchi wa kawaida nao wametoa maoni kuhusu hatua hii na kipi serikali inaweza kufanya kuingilia kati.
Tunazulika pakubwa sana, lakini nini kifanyike? Ni wakati wa kukaa pamoja nchi za Afrika ili kupata suluhu.
Inamaanisha hapo tayari watu wengi watatetereka kwa kupitia kuzuia nini huo msaada.
Baadhi ya Wamarekani wameandamana kupinga hatua hii ambayo mwangwi wake umetapakaa dunia nzima. Taarifa iliyowekwa kwenye tovuti inasema wafanyakazi kote duniani wataingia kwenye likizo ya lazima kuanzia Februari 7 mwaka huu. Chafya imepigwa Marekani, lakini homa yake imefika mpaka Tanzania. Mohamed Wamlume, Azam News.